Habari yako bwana Kisugu?
Safi, mambo vipi?
Safi bwana. Kama unavyojua kesho tunaendelea na michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambapo timu ya Tanzania Young Africans itakutana na MC Alger ya Algeria, mechi ambayo Yanga anahitaji ushindi wa aina yote na MC Alger anahitaji sare ya aina yote. Kwa mtazamo, maoni yako, uzoefu wako, ukongwe wako katika kuelezea na kulichambua soka, unaizungumzaje mechi hii kama Mtanzania, kama mzalendo?
Ya, unajua siku zote unapozungumzia mechi kwanza uelewe lazima kwamba itakuwa na upinzani mkubwa. Lakini mechi inakuwa na tofauti kabisa ukiachia upinzani. Pili ni mechi ambayo ya maamuzi, ambayo kila mmoja akienda kufanya vizuri maana yake kwamba ana qualify kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unapozungumzia MC Algeria anahitaji matokeo aina mawili, maana yake anahitaji suluhu au anahitaji matokeo ya kushinda. Unapokwenda kuzungumzia Dar es Salaam Young Africans, kikubwa anachotegemea kupata matokeo ya kufanyaje? Ya kushinda. Kwa hiyo ni mechi ngumu. Ni mechi ambayo mimi naamini atakayekwenda kucheza vizuri katika dakika 90 ni yule ambaye atakayekwenda kupata matokeo mazuri katika hiyo mechi.
Lakini jana kupitia baadhi ya vyombo vya habari alionekana afisa habari wa timu ya Yanga Ali Kamwe akiongea maneno ambayo sio ya kiungwana kwangu mimi ama kwa sisi Wasamalia TV Online, akisema kwamba anaomba mashabiki wa Simba kesho kama wataenda uwanja wa Taifa Dar es Salaam, yani Benjamin Mkapa Lupaso, basi wavae jezi za Yanga ama wavae jezi ambazo hazifanani za Simba. Hii imekaja kwa upande wako wewe kama mshabiki wa Simba?
Mimi nafikiri kwa sababu pesa zao zitabaki kwenye kadi zao. Klabu ya Simba naamini watakuja na tamko kwa sababu klabu bado iko pamoja na mashabiki wake. Fununu nilizosikia japokuwa si rasmi, kadi zile ambayo tayari mashabiki wa Simba walikuwa wameshakata tiketi wazitunze vizuri. Upo uwezekano kadi zile wakaja kuzitumia kwenye mchezo wa robo finali ya shirikisho barani Afrika, kwa sababu huo mchezo mashabiki tutakuwemo. Kwa hiyo ukisema pesa hizi zichukue zikachangishe, rasha pesa za kuchangisha ambazo sisi tunahitajika kwenda kulipa kafu, mimi nafikiri umeona leo tayari klabu imetangaza imepata zaidi ya milioni 52. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kupitia ninyi waandishi wa habari, bado niendelee kuwaomba sana mashabiki wa klabu ya Simba, tuonyeshe umuhimu wetu, tuonyeshe ubora wetu, tuonyeshe mapenzi yetu makubwa kwa klabu yetu. Tuendelee kuchanga ili kuhakikisha kwamba deni tunalimaliza. Waswahili wanasema iliyopita si ndwele, tugange yanayokuja.
Kumekuwa na minunguniko mingi sana kuhusiana na kiwango na uwezo wa beki wa Simba Che Fondoh Malone kutokana na aina ya makosa anayofanya na yanajirudia katika mechi hususan tatu zilizopita, tukianzia ya Algeria, ya hapa Dar es Salaam. Amekuwa na makosa ya kujirudia kiasi kwamba mashabiki wa Simba wamekuwa wakichagiza uwezo wake na kupiga sana kelele. Kwa uwezo wako, mtazamo wako Kisuga, unashauri nini kwa uwezo wake na uchezaji wake kwa hivi karibuni makosa anayofanya kujirudia Che Fondoh Malone?
Kwanza nikiri, unapozungumzia Che Fondoh Malone, moja katika mabeki bora wa klabu ya Simba ni Che Fondoh Malone. Na ndio maana ubora wake management ya Simba ameshawishika leo tunaye kwenye klabu. Na lazima tukiri kwamba mpira ni mchezo wa makosa ambayo wataalamu wanasema makosa yenye kujirudia. Na siku zote lazima tuseme mpira hauna adui wa kudumu wala hauna rafiki wa kudumu. Dakika moja anafanya makosa unamsomea, dakika ya pili na kufurahisha unafanyaje? Unamfungia. Che Malone huyu ndio aliyopiga pasi ya counter inakwenda kumfikia Ateba. Ateba anamuingizia ndani Jean Charles Ahoua. Si ndio? Simba tunakwenda kupata goli. Yuko mwana Simba aliyemuonyesha kidole cha Malone kwa pasi aliyopiga? Hayupo. Maana yake tunajua kuna muda mchezaji atakufurahisha na kuna muda mchezaji atakufanyaje? Atakukera. Japokuwa shabiki anahitaji kufurahi kwa 100%. Binafsi lazima niseme na lazima nikiri mbele ya maiki kwamba ni kweli Che Malone alikosea na Simba. Lakini kwa sababu yeye mwenyewe anajitambua, alitoka kwenye akaunti zake za kijamii akaja kutomba msamaha. Na kwa nini Simba tukatae msamaha tuomba na beki wetu? Tunakubali msamaha wake, tunamsamehe, isipokuwa tunaomba maagizo na jitihada kujirekebisha ili kuhakikisha tunasonga mbele.
Tumeona ingizo jipya katika klabu ya Simba katika kupitia dirisha dogo la usajili, Elia Mpanzu ambaye ameanza mechi 3, 4, 5 zilizopita, ameonyesha uwezo mkubwa, spidi, kukimbia, anapiga mashuti, anapiga pasi za mwisho, lakini bado wana Simba hawajafurahishwa na aina ya uchezaji wake.
Hayupo kaka mwana Simba huyo mnawasemea. Acheni kuwasemea wana Simba.
Hii kupitia baadhi ya mitandao.
Nasema hivi, acheni kuwasemea wana Simba. Na siku zote kwenye safari ya mamba na kenge wamo. Huyo ukimsikia mtu anasema hivyo, huyo sio Simba. Mashabiki wote wa Simba leo tunafurahia timu yetu kuingia robo finali ya shirikisho barani Afrika. Kweli sio kweli?
Kweli
Unaweza ukaizungumzia Simba kuingia robo ya shirikisho barani Afrika, huwezi kuzungumzia mchango wa Mpanzu kwenye Simba.
lazima uzungumzie.
Sasa unasemaje mchezaji huyu ana kiwango? Unasemaje mchezaji huyu uwezo wake mdogo? Maana yake hawa wanaotokeza sio Simba. Na ndio maana hii leo tumeona kuna baadhi ya mashabiki wanajiita wao Simba, wana tiketi za Dar es Salaam Young Africans wanagawa.
Leo kuna mshabiki wa Simba kweli anaweza kwenda kununua tiketi za Yanga akaenda akagawa? Yupo? Brother, wewe hujaona kwenye mitandao? Hakuna mashabiki ambao kila siku wanavaa jezi za Simba leo na tiketi za Yanga wanagawa. Hao ni wana Yanga, sio wana Simba. Wana Simba wote duniani. Tuko pamoja na Elie Mpanzu na tunaamini uwezo wake na inshallah tunaendelea kumwombea dua. Naamini kuna mambo mengi makubwa atakuja kufanya kwenye Simba.
Ndugu watazamaji wa Wasamalia TV Online, kwa mara nyingine tena tulikuwa na mshabiki mpenzi, pia ni mchambuzi, mimi namuita mtaalamu wa soka Bwana Kisuga. Nadhani mmemsikia maoni yake, mtazamo wake, pia akitakia kila laheri timu ya Yanga kama Mtanzania na akiomba mema na akielezea pia mchezo wa Simba kuhusiana na mashabiki na mambo mengine. Nashukuru sana, naomba usubscribe Wasamalia TV Online kwa mara nyingine tena.
Sababu ni mechi ya Dar es Salaam Young Africans. Nao wenye mechi wanaamua kwamba wamhitaji mtu mwingine kwenda katika hiyo mechi. Kwa nini uende? Lakini ukiangalia kwenye mipaka ya football, mimi nafikiri Watanzania tujafikia huko kuwekeana mipaka kwamba hii mechi ya nani aende nani asiende. Lakini kwa sababu yeye ni msemaji na akisema yeye Yanga ndio imefanyaje? Imesema. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wanahitaji kusikiliza kauli ya wana Yanga ambao wafanyaje? Waliozungumza. Lakini kimsingi ni wasii sana mashabiki wa Simba. Ni wasii sana wa Tanzania. Tunaamini utani wa Simba na Yanga bado upo na utaendelea kuwepo. Si ndio? Lakini kwenye football si tusiwekeane mipaka katika uwanja Benjamin William Mkapa. Na hii yote kwa sababu Ali anajua, Waswahili wanasema siku zote anzae huwa havumi, mmalizaye ndio anafanyaje? Anavuma. Kwa sababu wao wameshaanza, wao ndio taratibu yao ilikuwa kwenda kuwa support nini? Wageni. Sasa wanaona wenzetu wana nguvu, wakiamua kuja biashara itaenda kufanyaje? Itaharibika. Na ndio maana Ali kwa akili yake anaweka ukuta. Ali anaweka ukuta. Lakini kuna muda mwingine nimfahamishe Ali, timu pinzani inapotoa nafasi ya kwenda kukuzomea, yawezekana moja kwa sababu wao kufanya vizuri, kwa sababu ile zomea inaweza kupeleka spirit ya upambanaji wa wachezaji wako, wakaona wapambane wapate matokeo mazuri ili mashabiki wao nao wasizomewe.
Kwa mtazamo wako Kisugu, unadhani chagizo la CAF kuzuia mashabiki wa Simba kutoingia uwanjani Jumapili kutokana na adhabu waliowapa Simba kutokana katika ile mechi kati ya Simba na CSA Kishfan, je, unadhani kesho Simba itakuwa ni muda wao mzuri na wao kuiangalia mechi ya Yanga kwa sababu Jumapili watu kwa uwanjani?
Kila mmoja na maamuzi yake. Kila mmoja na maamuzi yake. Mechi itakuwa nzuri. Mimi naamini mtu wa football atakaa, aidha atakapata nafasi uwanjani watakwenda, wasiopata nafasi watakaa TV, kwenye TV watakwenda kuangalia game.
Mwaka jana tuliona timu nyingine kutoka Algeria, CR Belouizdad, ikipoteza katika uwanja wa Benjamin Mkapa goli 4-0 kwa Yanga na kuishia hatua ya makundi katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Timu ya MC Alger ndio timu pekee iliyobakia katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika kutoka Algeria. Unadhani Kisugu itakuwa kazi rahisi wa Algeria wakubali tena kupoteza katika hizi ya Tanzania, kuishia katika hatua ya makundi katika hizi ya Tanzania ambako mwaka jana walifungwa 4-0 CR Belouizdad na mwaka huu MC Alger wakubali kupoteza mbele ya Yanga? Hii kwako kama mchambuzi, kama mtaalamu wa soka, unaona imekaaje kwa timu ya Algeria na ama kwa wananchi wa Algeria?
Kwanza lazima nikiri kwa Belouizdad na Yanga mwaka jana ni mechi nyingine. MC Alger mwaka huu na Simba na Yanga ni mechi nyingine. Na ndio maana nikasema ni mechi ngumu kwa sababu gani? Belouizdad ni wakubwa kuliko nani? MC Alger. Wao mwaka jana wakubwa wamekuja wamefungwa goli 4. Maana yake huyu anayekuja mwaka huu atakuja na tahadhari kubwa, tofauti na mwenzake namna ambavyo mwaka jana alivyofanyaje? Alivyokuja. Na ndio maana mpaka muda huu ukitafuta management ya Yanga ukaenda kuwauliza vizuri, lazima watakwambia kwamba hii mechi ni mechi ngumu. Ni mechi ambayo MC Alger wanakuja kwa tahadhari kubwa. Na ndio maana juzi umeona kwa namna ambavyo hata uingiaji wao, msemaji wa Dar es Salaam Young Africans alikuwa analalamika, anasema hao bwana wamekuja kutupa taarifa tarehe inayokuja hawakutokea. Maana yake nini? Maana yake kwamba MC Alger wanakuja kwa timing kujionea watoto wa mjini. Kwa hiyo mimi naamini mechi itakuwa ngumu. Moja, MC Alger wanaangalia nyuma, wanajua mwenzetu aliingia kichwa kichwa akachukua goli 4 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Je, nasi tukiingia kichwa kichwa maana lazima tutachukua goli ngapi? 2, 3 mpaka 4 au tutapoteza mechi. Kwa hiyo ndio maana nikasema mechi inakuwa ngumu kwa sababu ni mechi ya kimaamuzi, ni mechi ambayo kila mmoja anakuja na tahadhari kubwa.
Mwaka juzi ama miaka mitatu iliyopita, timu nyingine kutoka Algeria, USM Alger, ilikutana na Yanga katika fainali ya kombe la shirikisho Confederation katika dimba la Mkapa na ilifanikiwa kuwafunga Yanga goli 2-1 na kuondoka na ushindi huo, ambapo mechi ya pili kule Algeria Yanga ilishinda goli 1-0, lakini haikuwasaidia Yanga kupata kombe hilo ama kuchukua ubingwa huo kwa kuwa ilipoteza 2-1 nyumbani. Kama USM Alger ilishinda Taifa 2-1 na kufanikiwa kuchukua ubingwa wa kombe la Confederation, je, MC Alger haiwezi kufanya kile ambacho ilifanya USM Alger katika kombe la shirikisho?
Unajua bwana, football ni kitu ambacho kinabadilika sana. Na ndio maana jana katika kufuatilia nilikuwa namsikiliza vizuri msemaji wa Dar es Salaam Young Africans. Aliongea vitu vingi sana. Aliongea porojo nyingi sana. Lakini la msingi moja aliongea mimi nilibeba sana. Aliwaambia mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, hii mechi tusichukulie kwa nyepesi. Maana yake kuna mashabiki wa Yanga kwa sababu wanajua hii mechi wanacheza nyumbani kwao, wanajua mechi imefanyaje, imeisha. Lakini hapa mtangazaji umetoa historia ya miaka mitatu, Yanga alikuja kupoteza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Moja, kwa nini walipoteza? Japokuwa walikuwa na timu nzuri, lakini confidence waliweka mbele zaidi kuliko ni uasilia wa nini? Wa mchezo. Na huu umenikumbusha kombe la CAF 1993. Simba anakwenda kufungwa na Astra Abidjan katika uwanja wa Uhuru. Sio? Moja ya sababu ya kupoteza ile mechi, Simba tulikuwa na confidence baada ya kuona kwamba Ivory Coast tumepata matokeo, basi kwa sababu tunacheza nyumbani game itakuwa imefanyaje? Imekwisha. Mpira hauna hicho. Mpira uchezwi sasa kwa historia. Mpira unachezwa kutokana na mtu namna ambavyo anavyo approach game yake na namna ambavyo anafanyaje, alivyojipanga. Kwa hiyo leo ukiona mashabiki wengi wa Dar es Salaam Young Africans wanakuwa na confidence kwa sababu tunacheza nyumbani. Mimi nawaambia wawe na tahadhari. Pila katika mchezo ambao una matokeo ya ajabu football, katika matokeo ya mpira ambao una matokeo ya kushangaza, hii confidence ambayo wao waliokuwa nayo, mimi naamini kama hawakuwa makini, brother, amini Mungu alichokwambia, unaweza kukutana na kilio.
Nini maoni yako kwa kuwa mchezo mpira mguu ni mchezo wa kikatili kuhusiana na mechi hii ya Yanga na MC Alger? Nini maoni yako kama Mtanzania? Nini maoni yako kama mchambuzi wa soka? Nini maoni yako kama mpenzi wa mpira wa miguu kuhusiana na mechi hii na Yanga wengine kwa tahadhari gani?
Mimi naambia watani zangu wajipange tu, mechi sio nyepesi, mechi ngumu mno. Na niwakumbushe tu kwa uzoefu wangu mimi kwenye mpira, ndani ya miaka 10 iliyopita Dar es Salaam Young Africans hawajawahi kucheza mechi ngumu kana kwamba wanakwenda kucheza kesho. Kwa hiyo waenda kwa tahadhari, ule ni mpira, lakini inshallah cha mwisho lazima niseme chochote kitachotokea, mimi nasema kwangu alhamdulillah.
Tuachane na mechi ya klabu bingwa barani Afrika ambayo inacheza kesho kati ya Yanga na MC Alger. Bwana Kisugu, kesho kutwa Simba mnyama ambaye ameshafanikiwa kuingia robo finali katika kombe la Confederation na mashirikisho, Jumapili anacheza mechi yake ya mkondo wa mwisho ambapo anamaliza na ACC Constantine, mechi ambayo Simba anahitaji kushinda ili awe na pointi 13 ambazo zitamfanya aongoze kundi na mechi yake ya robo finali aanzie away amalize nyumbani. Lakini kuna chagizo la shirikisho la soka mpira barani Afrika CAF ambalo limezuia mpira kuchezwa bila mashabiki. Kwa mtazamo wako, unadhani Simba bila kuwa na mashabiki wake wa uwanjani ambao ni wapenzi, tunasema ni wachezaji wa 12 uwanjani, watacheza mechi hii wakiwa na shinikizo la aina gani, na unaiangalia Simba wapi katika kutafuta nafasi ya kwanza ili wakaanzia away katika michuano ya robo finali?
Yaani seme mimi wanaheshimu sana mpira wa miguu. Na mechi ya kesho kutwa kati ya Simba na Constantine, kwanza ni timu zote ambazo zimeshafuzu kwenda robo finali ya shirikisho barani Afrika. Wamba hao wanakwenda kukutana, kila mmoja anapambana namna ambavyo jinsi gani anaweza kupata matokeo kwenda kuongoza nini kundi, kwa sababu anajua ukishaongoza kundi kwa mujibu wa kanuni za shirikisho la soka barani Afrika kuna favor kubwa unafanyaje unaipata. Kikubwa vitu viwili, kwanza game ya kwanza unaanzia ugenini, maana yake unamalizia nyumbani. Ukianzia ugenini kumalizia nyumbani ina maslahi makubwa, kwa sababu ukiona game ya kwanza umepata matokeo ya namna gani, una uwezo wa kujipanga vizuri game ya pili kwenda kukupa nini maamuzi. Suma vizuri. Lakini ukiondoa hivyo, ukiwa mshindi wa kwanza kwenye kundi lako, kuna favor nyingine ambayo unaipata kwa mujibu wa sheria za CAF. Maana yake unakwenda kukutana na mtu wa pili kwenye makundi mengine. Na siku zote imani imejengeka, japokuwa mimi siamini kwa 100% kwamba mtu wa pili kidogo uwezo wake unakuwa umefanyaje, umeshuka. Inategemea namna ambavyo kwenye kundi gani aliofanyaje alilokuwa. Lakini umesema vipi Simba inacheza bila mashabiki? Simba kucheza na mashabiki itakuwa soma la kwanza wala soma la pili wala soma la ya tatu.
Lakini hii si sehemu moja ya ufahari si Simba kujidai nayo. Maana yake wachezaji wetu kuna muda wanakwenda kucheza wanakuwa kama wakiwa. Lazima nikiri, lazima niseme, kufungiwa kwa CAF sisi kama mashabiki wa Simba imetuumiza. Lakini baada ya kutumiza lazima turudi kama nini? Kama funzo. Kwa sababu football sio mchezo ambao ni mchezo, sio mchezo wa fujo, ni mchezo wa amani, umoja, ushirikiano na nini? Na upendo. Ukenda kufanya tofauti na ambavyo CAF wanavyotaka, lazima CAF wafanyaje? Wakuadhibu.
Kisuga, katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na ya Kati, timu pekee ambayo imewahi kuchukua tunzo bora kutoka shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, kuwa na mashabiki waungwana, mashabiki ambao wana uwezo kujaza uwanja full house, mashabiki wenye kuwa na wema, ungwana, mapenzi na kwa wapinzani wao ni Simba Sports Club. Waliwahi kuchukua tunzo hiyo kutoka shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF. Je, kwa hii dosari iliyoingia kwa Simba kufungiwa na kucheza bila mashabiki, unadhani tutafika kule tukotoka kuwa timu ambayo tumetoa mashabiki bora kupata tunzo, na unadhani tujifunze nini mashabiki kwa hichi tulichokifanya kutokea na ile tunzo tulipokea kutoka CAF ya kuwa washabiki wenye ungwana, wenye amani na kujaza uwanja full house kuliko timu zingine katika bara hili la Afrika?
Yes, kwanza lazima niseme Waswahili wanasema kuteleza sio kufanyaje? Sio kuanguka. Lazima nikiri kwamba mashabiki wa Simba, moja mashabiki bora kwenye bara la Afrika ni sisi. Na labda nikuibie siri tu mwandishi. Na ndio moja sababu iliyopelekea hata CAF wenyewe wasisimame kwenye kanuni ya 100%. Kwa sababu ukienda kuisoma ile kanuni vizuri, unahitajika $50,000 na unahitajika kukosa mechi ngapi? 2 mashabiki. Lakini kwa sababu CAF wanajua ubora wa hawa, kwa sababu CAF wanajua sisi Simba tumekutana na rungu kwa sababu ya sisi, kwa sababu ni wageni wenyeji. Ukisoma kanuni wanasema mwenyeji ndio mtu ambaye anatakiwa kuhakikisha kwamba usalama wa nani? Wa mgeni. Fujo zozote zitakazotokea katika uwanja, maana yake kwamba mwenyeji lazima afanyeje? Awajibike. Kwa hiyo sisi tumewajibika, ukiachilia fujo tumekwenda kuwajibika kwa sababu ni nani? Ni wenyeji, ambao kwa mujibu wa kanuni za CAF sisi ndio tunatakiwa kuhakikisha kwamba mgeni wetu anakuwa nini? Anakuwa na amani. Lakini lazima niwaambie mashabiki wa Simba, ubora huu tulioupata, ili tukitaka kuuendeleza, moja, lazima tusimame kwenye kanuni na taratibu za mpira wa miguu. Leo hii wana Simba tumejitambua, na ndio maana sisi baada ya mashabiki kufanya yale makosa, baada ya klabu kuadhibiwa, tumeamua sisi wenyewe kwa wenyewe kuambizana kwamba tumekwenda kuitia Rosi klabu kwa namna moja nyingine, lazima tuchange, tufanyeje? Turudishe hili deni. Na moja, tunapokwenda kuchanga, maana yake deni likituingia katika maumivu, maana yake hatuendi tena kufanya nini? Kufanya makosa. Kwa hiyo nikuhakikishie mwandishi, ni kweli kwamba sisi tumeteleza. Kama mashabiki wa Simba tutakwenda tutaambiana, tutarudi kwenye ubora wetu.
Inasemekana baadhi ya mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba walishaanza kununua tiketi kwa ajili ya mchezo wa Jumapili. Wengi wao wameshanunua tiketi kupitia mitandao ya elektroniki na mambo mengine. Je, kwa kauli yako na mtazamo wako, inawezekana zile pesa ambazo za wananchi za wana Simba kununua tiketi na wamezuiliwa kuingia uwanjani zikafidia ama kuchangia gharama zile za CAF katika fujo zilizotokea katika mechi ya CXX?
Hapana, hilo mimi nakuwa siliungi mkono.